Sasa pasta, chukulia sasa tumekuchukua hapa tumekupeleka kule Uarabuni kwenye jangwa kule, alafu chakula kinachopatikana pale pasta ni ngisi na pweza. Pasta, hautapiga kweli? Au njaa, haujawahi kukutana na njaa takatifu kabisa ambayo inakupiga na pweza peke yake ndio yuko mbele yako?
Ninaamini haiwezekani katika dunia yote ikaweko sehemu yenye pweza tu na tasi. Hiyo naamini haipo. Na japo wenzetu Ummat Muhammad wamekatazwa kula nguruwe, lakini wanaambiwa kwa pointi yako ya swali kwamba wanaambiwa kama mtu utakuwa na njaa na njaa ile inakupeleka kwenye kufa, ili usife ule. Ninajifunza kwa wale vijana waliokuwa Ibrania, kina Danieli na wenzake, walitolewa kama watumwa wakaenda kule Babeli. Mfalme alikuwa na vyakula hivyo unavyovisema, kulikuwa na mapweza hapo, kulikuwa na mangisi hapo, kulikuwa na nguruwe hapo. Wale vijana walipoona kwamba vilivyoko pale mezani Mungu hakuagiza, wakasema sisi hatuwezi kula chakula hiki, tupeni tu mtama na nafaka nafaka. Walikula na bado waliendelea kuishi, na hata miili yao maandiko yanasema ilikuwa ni bora kuliko wale waliokuwa wanakula zile ambazo Mwenyezi Mungu amekataza. Kwa hiyo siamini kwamba kuna nchi hakuna kile ambacho mimi ninakula ili nilazimike kula ambacho Mungu amekataza. Unajua chochote Mungu alichokataza hakina mbadala,
Na kuna andiko moja linasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa.
hata kufa.
Ina maana kumbe katika uaminifu tunapimwa katika vitu vinavyotuzunguka.
Ndio,
Hilo pia ni sehemu ya mitihani ya.
ndio.